الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumtakia ziada ya salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaanza mlango wa tano, ma yajibu ala aqaribi almayit, yale ambayo ni wajibu juu ya ndugu wa karibu wa mayit. Anasema rahimahullah, ma yajibu ala aqaribi almayit, yale ya wajibu juu ya ndugu wa karibu wa mayit. Masala ya 19, anasema rahimahullah, wayajibu ala aqaribi almayit hina yablughuhum khabaru wafatihi amran, ni wajibu juu ya ndugu wa karibu wa marehemu hina yablughuhum khabaru wafatihi, pale wanapopatwa na habari ya kufariki kwake marehemu. Amran, mambo mawili kuwajibika juu yao. Al-awwal, jambo la kwanza, as-sabru waridha bilqadari. As-sabru ni kuwa na subira, waridha na kuridhia, bilqadari kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah aliyetukuka pale aliposema katika suratul Baqara 155 mpaka 157, anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wabashshiri as-sabirin. Wala nabluwannakum, na wallahi kwa hakika, lanabluwannakum bishay'in, tutakutieni katika mtihani, bishay'in min al-khawfi, kwa sehemu ndogo ya hofu, sio hofu kamili, sababu lao ingekuwa ni hofu kamili mngeliangamia mapema. Bishay'in min al-khawfi, kwa sehemu ya hofu, waljui, na kwa sehemu ya njaa, sio kwa njaa kamili. Wa naqsin min al-amwali wal-anfusi, na kupungukiwa na mali, wal-anfusi, na kupungukiwa na nafsi, wathamarat, kadhalika na matunda. Wabashiri sabirin, wapashe bishara njema, wapashe bishara njema as-sabirin, wale watakaofanya subira katika hayo tuliyowapa, tukawapunguzia, tukawapa mtihani wa kuondokewa na matunda yao, wa kuingiliwa na wadudu, mimea yao kuchukuliwa na mafuriko, nafsi za vipenzi wao, mali, njaa, hofu na maradhi. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale watakaojipamba na sifa ya subira. Kina nani? Alladhina, wale ambao idha asabatuhum musiba, pindi wanapopatwa na msiba. Idha asabatuhum musiba, pindi wanapopatwa na msiba, qalu, wao husema, inna lillah, hakika sisi ni wa Allah. Inna, hakika sisi, sisi kwa maana ya dhati zetu, sisi kwa maana ya vile vinavyonasibishwa na sisi, sisi na vinavyonasibishwa nasi, vyote hivyo lillah, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kwa maana tukiondokewa na nafsi, au sisi kwa maana ya vinavyonasibishwa nasi, huu mwembe wa fulani, ule pale mzabibu wa fulani, huyu mtoto wa fulani, sisi na vinavyonasibishwa nasi ni vya Allah. Wa inna, na hakika sisi, ilaihi, kwake yeye Allah, raji'un, ni wenye kurejea. Ulaika, hao ambao wakipatwa na msiba husema hayo maneno, alaihim salawatun min rabbihim, ziko juu yao swala zitokazo kwa Mola wao. Juu yao zipo swala zitokazo kwa Mola wao.
Kwa maana ya swala ya Allah kwa mja wake, kama walivyosema ulama kina Abu Aliya Ar-Riyahi na wengineo, swala ya Allah kwa mja wake ni kumzungumza vyema mbele ya malaika wake subhanahu wa ta'ala. Wa rahma, na hao watapata rahma, watapata rahma itakayo kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waliongoka. Kwa hiyo tumeona kwamba swala hapo sio rehema kama wanavyotafsiri baadhi ya watu, sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake. Rehema ni kitu na swala ni kitu. Sallallahu alaihi wasallam sio rehema na amani zimshukie, au rehema na amani zimwendee, au rehema na amani tunasema swala na salam, swala na amani sawa, lakini sio rehema na amani, sababu rahma na swala hapa tumeona swala na rahma ni vitu viwili tofauti. Ndio maana masalafu husema swala na salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawasemi rehema na amani zimwendee. ولحديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال، نقو شهيد وحديث أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه أمسيما: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر وهي تبكي. مر رسول الله، alipita mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bimra'atin, alimpitia mwanamke, inda qabrin, aliyekuwa amekaa mbele ya kaburi, wa hiya tabki, ilhali analia. Na katika riwaya Muslim, katika riwaya ya Imam Muslim, wa hiya tabki ala sabiyin laha, akiwa anamlilia mtoto wake. Ala sabiyin laha, akiwa anamlilia mtoto wake. Faqala laha, akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia yule mama, ittaqillaha, muogope Allah, wasbiri, na kuwa na subira. Akamwambia maneno mawili, ittaqillaha, muogope Allah, jipambe na takwa, kwa sababu wale ambao watakuwa na takwa, takwa zao zitawazuilia wasiendee yale ambayo Allah hayataki. Jipambe na hilo kwanza, ittaqillah. Kisha akamwambia wasbiri, na kuwa na subira. Kwa nini akamwambia awe na subra katika mazingira kama haya? Ulama wanasema hakuna mbele ya masaibu, hakuna njia nyingine mbele ya mtu juu ya masaibu yaliyompata, hakuna njia nyingine zaidi ya yeye awe na subra basi. Kwa nini wanasema fa innahu mahma fa'ala falan yastaridda bihi faita, kwa sababu huyu mtu aliyepatwa na masaibu vyovyote atakavyofanya, basi hivyo havitomrudishia kilichopotea. Kwa hiyo hakuna mbele yake zaidi ya kuwa na subra, kwa sababu vyovyote atakavyofanya, hayo atakayoyafanya hakuna yatakayomrejeshea, yani hatorejeshewa kwa atakayoyafanya faita, kilichomfuta au kilichompita. Mtoto akashakufa, mali ushadhulumiwa, wadudu wameshakula mimea, kuna nini tena zaidi ya subra? Hakuna. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia muogope Allah, wasbiri, na kuwa na subira, kwa sababu mbele ya mtu hakuna njia nyingine baada ya masaibu yaliyompata zaidi ya yeye awe na subra. Kinyume na hapo, atakachokifanya hakitomrudishia kilichopotea. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo imma uwe na subra kama wanavyosema ulama, imma an tasbira sabra alkirami au tasluwa suluwa liami, moja katika hayo mawili. Ya imma an tasbira sabra alkirami, usubiri subira ya watu wakarimu wenye utukufu na hadhi na daraja, au tasluwa suluwa al-liam, au ujiliwaze mithili ya wanavyojiliwaza wanyama. Kujiliwaza kama wanavyojiliwaza wanyama Ni wewe kuwa unapungukiwa na athari ya zile huzuni na msiba siku baada ya siku, mpaka mwisho ikawa imekwisha na imesambaratika. Kwa hiyo ima usubiri au usisubiri, ujiliwaze kwa maumivu yanayokupata kidogo kidogo, kwamba maumivu uliyoyapata siku ya kwanza yakapungua kutokamana na ile siku ya pili, na siku ya pili ikawa si sawa na siku ya kwanza, yani siku ya kwanza au ya pili au ya tatu, mwisho lile jambo likawa limeondoka. Kwa ima uwe na subra ya kwanza au ujiliwaze kwa aina hii ya maliwazo kwamba alam, maumivu wal hazan ikuondoke baada ya kupita siku kadhaa, kama wanavyofanya wanyama. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo Rasuli alayhi salatu wassalam akamwambia ittaqillah, la pili isbiri, kuwa na subira. Kwa hiyo imma uwe na subra inayotakikana ambayo ni hii atakayoielezea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hii hadithi. Faqalat, akasema yule mama, ilaika anni, niondokee mbali. Ilaika anni maana yake imdhi baida, niondokee mbali. Fa innaka lam tusab bi musibati, kwani hakika wewe hujapatwa na msiba wangu. Kwenye riwaya fa innaka khilwun min musibati, khilwun, wewe huna chochote katika yale yaliyonisibu mimi. Khilwun, moyo wako uko farigh. Na kwenye riwaya wama tubali bimusibati, wala wewe huujali msiba huu ulionifikia, msiba ulionifika wewe huujali. Ilaika anni. Qala, anasema mpokezi wa hadith, walam ta'rifhu, wala hakumfahamu huyu anayemwambia haya maneno kuwa ni nani, hakumjua. Faqila laha, akaambiwa mwanamke yule, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yule ni mtume wa Allah, yani yule uliyemwambia yale maneno ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Faakhadhaha mithlu almaut, ikampata hali mithili ya hali ya anayetaka kufa, ikampata hali mithili ya hali ya anayetaka kufa, kapagawa, radhiyallahu ta'ala anha. Na haya wanasema ulama ni baada ya kujuzwa kwamba yule ni mtume wa Allah, hili kwake likawa ni kubwa mno kuliko lile la kumkosa mtoto wake na ule msiba uliompata. Sababu tumeona katika ule msiba uliompata hakujiliwa na ile hali kwamba kajiliwa na hali mithili ya hali anayetaka kufa, lakini aliipata ile hali baada ya kuambiwa kwamba huwa Rasulullah, yule ni mtume wa Allah. Kwa hiyo hili la kuambiwa kwamba yule aliyemjibu yale maneno ni Rasulullah, kwake yeye likawa dhalika a'zamu, kubwa mno, min faqdiha liwaladiha, kuliko kumkosa kwake mtoto wake. Na ikampata hii hali kwa sababu ya wao walipokuwa wakimheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamjilia hii hali inaonyesha kwamba vipi walipokuwa wakimuenzi, wakimjali, wakimthamini na kumaadhimisha Rasul alayhi salatu wasallam. Faatat baba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akauendea mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana akaenda nyumbani kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Falam tajid indahu bawabina, hakukuta mbele ya milango au mlango wa Rasul, hakukuta bawabina, hakuwakuta walinzi. Bawab, mlinzi anayesimama mlangoni kuangalia hali ya usalama na mengineyo. Hakuwakuta bawabini. Kwa nini hakuwakuta bawabini katika nyumba ya Rasul alayhi salatu wassalam? Ulama wanasema na hilo la kutokuwapata bawabina, magatekeeper katika nyumba ya Rasul alayhi salatu wassalam, ni kwa sababu ya likamali tawadhuihi, kwa ukamilifu wa kule kujishusha kwake Mtume alayhi salatu wassalam, asiendane Na ada za wafalme, kujiweka mbali na ada za wafalme, watu wa kidunia, watu wa kilimwengu, kwa namna ya kwamba wakawa wanawazuilia watu wasimfikie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hili ni moja katika hayo. Lakini kadhalik hakukuta albawabin likamali i'timadihi ala Allah wa tawakkulihi alayhi, kwa ukamilifu wa kujiegemeza kwake kwa Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hana haja ya walinzi, anamtawakkal wa ya'tamidu ala Allah, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ni kweli kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilindwa katika nyakati za usiku nyumbani kwake. Ni kweli kwamba alikuwa akilindwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam usiku nyumbani kwake, kama alivyotaja al-Imam Ahmad katika Musnad hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, annaha, kwamba yeye Aisha kanat tuhadithu, alikuwa akiwahadithia watu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sahira dhata lailatin, alikesha usiku mmoja, hakujiliwa na usingizi. Wa hiya ila jambihi, ilhali Aisha yuko ubavuni mwake, mtume yuko macho hajalala. Qalat, akasema Aisha, faqultu, nikasema kumuuliza Rasuli alayhi salatu wassalam, ma sha'anuka ya Rasulullah, kulikoni ewe mtume wa Allah, mbona hulali, kulikoni ewe mtume wa Allah? Qala, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, laita rajulan saliha min ashabi yahrusuni al-laila, natamani lau angelipatikana mtu mwema katika masahaba zangu akawa ananilinda katika nyakati hizi za usiku. Natamani lau ningelipata mtu mwema katika sahaba zangu ambaye atanilinda katika nyakati hizi za usiku. Akawa anazunguka kwenye nyumbani kwake akiwa amemfanyia ulinzi na hifadhi. Qalat, anasema Aisha radhiyallahu anha, fabaina ana ala dhalika, baina ya mimi nikiwa katika mazingira hayo, idh sami'tu sauta as-silah ghafla, nikasikia sauti ya silaha, sauti ya silaha nikaisikia nje. Sauti ya silaha yaweza kawa ni mshare kwa mshare umegongana ukatoa sauti, au sauti ya silaha kwa maana ya ametoa upanga kutoka katika ala, ametoa upanga kutoka katika ala. Almuhimu amesikia sauti ya silaha. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadha, nani huyo, ni nani hapo nje? Faqala, akasema yule bwana, ana Saad ibn Malik, mimi ni Saad mtoto wa Malik. Qala, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, ma jaa bik, kipi kimekuleta hapa saa hizi? Ma jaa bik, kipi kimekuleta? Qala, akasema yule sahaba radhiallahu anhu, jitu liahrusaka ya Rasulullah, nimekuja ili nikulinde ewe mtume wa Allah. Kwa hiyo akawa analindwa bwana mtume alayhi salatu wassalam katika nyakati kama hizo. Hakuachwa kulindwa katika nyakati hizo alayhi salatu wassalam mpaka iliposhuka aya ya Allah tabaraka wa taala, wallahu ya'simuka minan nas, na Allah ndiye anayekulinda kutokamana na watu. Mlinzi wako anayekulinda kutokamana na watu ni Allah. Iliposhuka hii aya katika suratul Maida, Mtume alayhi salatu wassalam akatoka siku hiyo akawaambia, ya ayuhan nas insarifu, enyi watu ondokeni, faqad, kwa hakika, faqad asamani Allah azza wa jalla, Allah ameshanikinga, Allah ameshanikinga, nyinyi ondokeni, kama alivyoitaja Ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo ni kweli kwamba Rasul hakuwa akilindwa mchana wala usiku, isipokuwa usiku ilitokea alilindwa mpaka iliposhuka aya, wallahu ya'simuka minan nas, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Naam. Fa'atat baba rasulillah, akauendea mlango wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Falam tajid indahu bawabin, hakukuta walinzi kwenye milango ya nyumba ya Rasuli alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akaingia nyumbani kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Faqalat, akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni lam a'rifka, hakika mimi sikukufahamu. Kuna kwamba anatoa i'tidhar, anatoa udhuru ya yale maneno aliyomwambia, ilaika anni, niondokee, hujapatwa na msiba wangu huu ulionipata. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni, hakika mimi, lam a'rif, sikukujua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, inna as-sabra inda awwali as-sadma, inna as-sabra, hakika subira ya kweli, inda awwali sadma, ni pale unapogongwa na msiba mwanzoni kabisa. Ile ndiyo subira ya kweli ambayo ina malipo. Kwenye riwaya inna sabra inda sadmati alula, katika riwaya ya inna sabra inda sadmati alula, hakika subra ni pale mwanzoni kabisa unapogongwa na jambo, kwa sababu wakati huo mashaka yake yanakuwa ni mengi kuliko unapokuwa tayari zimepita siku mbili, siku tatu, siku nne, umepita mwezi, umepita miezi miwili. Lakini pale linapokuwa tukio limetukia, pale ndipo penye subira ya kweli, ionekane pale subira yako, kwa sababu pale mashaka yake ni mengi, mazito yake ni makubwa, nafsi inakuwa haitahamali. Wewe ukiisubirisha nafsi, ukiitahamalisha ikatahamali, na ukaisubirisha kwa ajili ya kupata thawabu juu ya yale yaliyokusibu, basi hapo ndipo ambapo panatakikana, hapo ndipo ambapo panapotakikana, kama wanavyosema ulama. Ni pale tukio linapokuwa limetukia, huu ndio wakati wa kusubiri. Kama kweli wewe ni mtu hazim, kama kweli wewe ni mtu hazim, fanya subira pale. Ama idha hadaat an-nafs, ama wakati nafsi tayari imeshatulia, fa inna sabra huna, subira wakati huo la yuhmadu, haitohimidiwa, li'annahu qad dhahaba mawtinuhu, kwa sababu nafasi yake imeshaondoka, sehemu yake imeshaondoka. Kwa hiyo hata ukifanya subira pale tena haihimidiwi subira yako, kwa kuwa wakati wake umeshaondoka, wakati umeshapita. Na hapa ulama wanatuambia, ukiangalia haya majibu ya Rasuli alayhi salatu wassalam baada ya i'tidhari aliyoitoa huyu mama kwamba ewe mtume wa Allah, mimi bwana sikukujua, sikukufahamu kwamba ni wewe, na yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika subra inda sadmati alula au inda awwali sadma. Utaona hapa wanasema ulama, a'rada an i'tidariha ilayhi. Mtume alayhi salatu wassalam lile jambo la kutoa udhuru huyu mama kwa Rasul alayhi salatu wassalam alilipuuzia. Yani mtume wa Allah, sikufahamu kwamba wewe ni mtume wa Allah. Hakusema pale watakiwa mitume wa Allah waheshimu, wajali, uwe na adabu, uwe na kadha. Wanasema ulama, a'rada an i'tidariha ilayhi, suala la udhuru waliokuwa akiutoa kwake yeye mtume alayhi salatu wassalam aliupuuzia ule udhuru wa yule mama kwamba sikufahamu kwamba wewe ni Rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam la yatlubu bihaqihi, yeye hafuatilii mambo yanayoambatana na haki yake kama yeye, wala yaqifu inda nafsi, wala hasimami katika ukingo wa nafsi yake kwanza, ambaye sasa kwa nini umeambia maneno yale. Alichomwambia anamfunza sharia pale ulipokosea. Subra ni pale unapokuwa umegongwa na jambo, yani achilia mbali kwamba hukunifahamu mimi, sawa, umeshanikosea, lakini hilo la kwamba akakosewa na hududhi za nafsi zake hakuziweka mbele Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, kama walivyo baadhi ya watu wengi. Sheria ya Allah ikejeliwe, itusiwe, iharibiwe, lakini akikuswa yeye, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, Ule mori unampanda kwa ujinga na kupenda kujikweza, ametudharau, tudharau. Innama sabru inda awwal sadma. Wewe umenifahamu kunifahamu, lakini dini bwana, as-subra ya kweli inda awwal sadma. Tumeelewana? Haya wameyasema ulama, haya wameyasema ulama. Kisha ulama al-akarim wakasema kwa mujibu wa hii hadithi, mtu hataonekana kwamba ana subira ya kweli mpaka yapatikane kwake mambo matatu, mpaka zipatikane kwake nguzo tatu, al-arkan al-thalatha katika subra, zipatikane arkanu thalatha za subra, ndio ataambiwa huyu mtu ni sabir, huyu ni sabir, ana subra. Nguzo ya kwanza, an yahbisa alqalba wan-nafsa an at-tasakhuti ala al-maqduri batina. Nguzo ya kwanza hiyo, an yahbisa alqalba wan-nafsa, auzuilie moyo wake, aizuilie nafsi yake, ani tasakhuti, kutokamana na ile hali ya kuchukia, ala almaqduri, juu ya kile kilichokadiriwa kwake, batina, ndani ya moyo wake. Kwa hiyo moyo wake usiwe na sukht, chuki, akamfikiria Mola wake kwa ubaya na akamdhania Mola wake dhana mbaya, la, akaizuia nafsi yake juu ya kughadhibika katika moyo wake juu ya yale yaliyompata. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, an yahbisa al-lisana ani at-tamarrudi wal-i'tiradi ala al-maqduri bil-lisani dhahira, auzuie ulimi wake ani tamarrudi, kutokamana na kuzungumza maneno ya jeuri, wal-i'tirad, na maneno yanaonesha kupinga, kutokukubali, ala al-maqduri, juu ya lile lililokadiriwa, billisani, kwa ulimi wake, dhahira, kwa dhahiri. Kwa maana usiseme kwa ulimi wako maneno yanayoashiria hujakubali kadari ya Allah, ndio maana yake. Kwa la kwanza laambatana na moyo, la pili laambatana na ulimi wako. Kwenye moyo kuwe salama na ulimi uwe salama. La tatu na la mwisho katika arkan, an yahbisa aljawariha ani alityani bima yughdibu ar-rabba tabaraka wa taala min latmi alkhudud wa shaqqi aljuyub wa kashfi ash-shu'ur wa ma ila dhalika. Avizuie viungo vyake vya mwili, mkono, mguu, kichwa, paja, avizuie viungo vyake anil ityani, kutokamana na kufanya bima yughdhibu rabba, yale yote yanayomghadhibisha Allah tabaraka wa taala, avizuie viungo vyake, kama vile kujipiga makofi kwenye mashavu, au kupasua na kurarua nguo uliyoivaa, au kadhalika kuacha nywele wazi kama mwanamke, au kutembea pekupeku, au kujipiga na viwambaza, au akagaragara chini. Kwa yule ambaye atakuwa na haya matatu baada ya masaib yaliyomsibu, akauzuia moyo, akauzuia ulimi, akavizuia viungo vyake, huyu anahesabiwa huyu ni sabir, huyu ni sabir katika as-sabirin, huyu ni sabir katika as-sabirin. Ikikosekana nguzo moja katika hizi tatu, basi mtu hatakuwa ni sabir wa kweli, hatakuwa sabirun haqiqiyun. Anasema rahimahullah, akhrajahu al-Bukhari, ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim wal-Baihaqi, wasiyaqu lahu, na siyaqi ni yake yeye. Anasema rahimahullah, wasabru ala wafati al-auladi lahu ajrun adhim, na subira juu ya kufiwa na watoto, subira hiyo ina ujira mkubwa. Atakayekuwa na subira juu ya watoto waliofariki wake yeye atapata ajrun adhim, ujira uliokuwa mkubwa. Waqad jaa fi dhalika ahadithun kathira, Na katika hilo zimekuja hadithi nyingi. Adhkuru ba'daha, nitataja baadhi yake. Awalan, ya kwanza katika hadithi ambayo inajulisha kwamba subra atakayokuwa nayo mzazi awe wa kike au wa kiume juu ya kuondokewa na watoto wake, subra hiyo ina ujira mkubwa. Hadithi ya kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwaladi fatamassahu an-naru illa tahillata alqasam. La yamutu li ahadin min almuslimin, hatofiwa yeyote miongoni mwa Waislamu, thalathatun, hatofiwa na watatu, min alwaladi, katika watoto, hatofiwa na watoto watatu, fatamassahu an-nar, kisha akaguswa na moto wa Jahannam muislamu huyo aliyefiwa na watoto hao. Na kwenye riwaya badala ya fatamassahu an-nar fayalija an-nar, alafu eti akaingia motoni mtu huyo. Illa tahillat alqasam, isipokuwa kama kupita kwenye moto wa Jahannamu ni kule kuhalalisha kiapo, ni kule tu kuhalalisha kile kiapo cha Allah alichoapa katika Qur'an aliposema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atauvuka moto wa Jahannam, ataupita moto wa Jahannam. Hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ataupita moto wa Jahannam. Hilo kwa Mola wako ni jambo ambalo limeshakiziwa, ameshalipitisha na lazima liwe, kwamba njia ya kuelekea kwenye janna ni juu ya mgongo wa moto wa Jahannam. Kwa hiyo kama kuingia kwenye Jahannam ni kwa maana ya kupita tu, Allah kutekeleza kile kiapo chake, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Naam. Kwa hiyo hatofiwa Muislam yeyote na watatu katika watoto alafu akaingia katika moto, isipokuwa kutumikia tu uhalalisho wa kiapo cha Allah aliposema katika Qur'an, wa in minkum illa wariduha. Wanasema kwenye hamish, qala al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i, amesema al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunnah, yuridu, anakusudia, illa qadra ma yubirru Allah qasamahu fihi. Yani maana hii hadith illa tahillat al-qasam, yuridu, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa qadra ma yubirru Allah qasamahu fihi, isipokuwa kwa yale makadirio ya Allah kukitakasa kiapo chake katika kule kuvuka watu katika Jahannam. Wa huwa qawluhu azza wa jal, nayo ni ile kauli yake Allah katika sura gani? Sura gani? Maryam. Wa in minkum illa wariduha fa idha marra biha wajawazaha, atakapopita na kuvuka huo moto, faqad abarra qasamah, Allah atakuwa ameshakitakasa kile kiapo chake. Kwa hiyo hataingia motoni isipokuwa kwa hali ya uhalalisho wa kiapo cha Allah tu, kwa maana watapita juu yake kuelekea katika pepo. Ninyi mnafahamu katika hadith Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia watu watavuka katika sirat iliyoko juu ya Jahannam, kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Wako ambao watapita kama vile upepo, hap, umeshapita, hawapo. Wako watakaopita kwa kasi mithili ya wako juu ya farasi anayetembea kwa spidi, vup, wameshaondoka. Wako ambao kwamba yazhafu zahfa, watakuwa wanatambaa. Wako watakuwa wanakimbia, na kuna malaika wana mithili ya chovyo, miti fulani inakaa kama vile tunaangushia malimao matunda kule vijijini kwetu tunaita chovyo. Unavutwa pap na malaika wanakutumbukiza katika moto, mpaka mtu wa mwisho kuingia peponi katika hadithi ni mtu ambaye amekoswa koswa, kavutwa, mara ameponyoka, mara kaguswa, mara ataka kuanguka, mara kaenda kachunika mpaka afika mwisho, anavuka daraja, anaangalia nyuma, anasema alhamdulillah, hakuna aliyeneemeshwa na Allah neema kubwa kuliko mimi. Na yeye ndio mtu wa mwisho kabisa, na anaona kwamba hakuna aliyenusurika kama yeye, wote watu wako kwenye balaa. Hapa tahillat alqasam. Akhrajahu ash-shaykhan wal Bayhaqi an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Thaniyan, hadithi ya pili, hapo tumeona watoto watatu watakaomtangulia mzazi akawa na subra juu yao kwa kukamilisha nguzo tatu za subra, huyo malipo yake atakuwa ni haya aliyoyataja Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadithi. Thaniyan, hadithi ya pili, ma min muslimaini yamutu lahuma thalathatun min alwaladi lam yablughu alhinsa illa adkhalahum Allah wa abawayhim aljannata bifadli rahmatihi. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ma min muslimaini, hakuna waislamu wawili, yamutu lahuma thalathatun min alwaladi, ambao wataondokewa na watoto watatu, lam yablughu alhinsa, ambao hawajafikia hinsa. Hinsa maana yake nini? Alhins imma ni taa au hins kwa maana ya maasiya, ni al-ithm wal ma'siyah hins. Lakini maana yake hapo wanasema ulama, lam yablughu alhinsa kwa maana lam yablughu mablagha ar-rijali fayajri alayhim alqalam, hawajafikia umri wa watu wakubwa waliobaligh, ikawa kalamu inawaandikia. Hawajafikia huko, hawajafikia kuyatenda mema au mabaya wakaandikiwa na kalamu. Kwa lugha nyingine, hawajakuwa ni mukallafin, hawajafikia kwenye taklifu, hawajafikia kwenye kukalifishwa wao na sharia. Lam yablughu alhinsa, ambao hawajafikia hins, kutenda maasiya kuandikiwa na kutenda taa na kuandikiwa, hawajakuwa ni mukallafin. Illa adkhalahum Allah, isipokuwa hao watoto Allah atawaingiza, wa abawaihimul janna, na wazazi wao wawili atawaingiza peponi, bifadli rahmatihi, kwa fadla za rehma zake subhanahu. Qala, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, wayakununa ala babin min abwabil janna, na watabakia katika mlango miongoni mwa milango ya pepo. Fayuqalu lahum, wataambiwa udkhulul janna, nyi watoto ingieni peponi. Fayaqulun, watasema hatta yajia abawana, hatuingii mpaka waje wazazi wetu, hatuingii peponi mpaka waje wazazi wetu tuingie nao. Fayuqalu lahum, kisha wataambiwa hao watoto, udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah, haya ingieni peponi nyinyi na wazee wenu kwa fadla za rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu an-Nasa'i, wamepokea al-Imam an-Nasa'i wal-Baihaqi wa ghayruhuma anhu, wa sanaduhu sahihun ala shart ash-shaykhayn. Hadithi ngapi hiyo? Ya pili, inaonyesha manzila ya subra na ujira wake uliokuwa mkubwa kwa atakayefanya subra baada ya kuondokewa na watoto wake ambao hawajafikia alhilm, kama tulivyoona katika hiyo hadithi. Thalithan, hadithi ya tatu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, na asli yake hii hadithi kwamba wakina mama wa kisahaba walimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, Rasulullah, wameondoka wanaume na ilmu nyingi kinyume na sisi ya Rasulullah, tuwekee na sisi wanawake siku uje uwe unatufundisha yale aliyokufunza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, kusanyikeni nyumba fulani, nitakuwa ninawafuata mahala hapo, ninakuja kuwafunzeni. Kwa hiyo siku hiyo alipowaendea, katika aliyowaambia ni haya maneno. Thalithan, hadithi ya tatu, Mtume amesema alayhi salatu wassalam, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad kanu hijaban min an-nar. Ayyuma imra'atin, mwanamke yeyote, mata laha thalathatun min alwaladi, Atakayefiwa na watoto watatu, kanu hijaban minan nar, watoto watatu hao watakuwa ni kinga yake huyo mwanamke kutokamana na moto jahannam. Watakuwa ni hijab, ngome, pazia, kinga kutokamana na moto. Qalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja wa kisahaba kumuuliza Rasuli alayhi salatu wassalam wa radiyallahu anha, wasnani, vipi kama atafiwa na watoto wawili? Wasnani, vipi kuhusu wawili? Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, wasnan, pia atakayeondokewa na watoto wawili, pia atakayeondokewa na watoto wawili atayapata malipo hayo, muda kuwa amejilazimisha kuwa na subira juu ya hali hiyo iliyompata ya masaibu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa subira aliyoifanya baada ya kuondokewa na watoto wake wawili atamlipa pepo, atamlipa pepo. Na hayo aliyoyasema ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Rabi'an, hadithi ya nne, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yarda li'abdihi al-mu'min idha dhahaba bi safiyihi min ahli al-ardi fasabara wahtasaba bithawabin duna al-janna. Inna Allaha, hakika Allah aliyetukuka, la yarda li'abdihi al-mu'min, haridhii kwa mja wake muumini, haridhii Allah kwa mja wake muumini, idha dhahaba bisafiyihi, pale atakapomuondoa kipenzi wake. Safi kwa maana ya khalil, khalil. Idha dhahaba bisafiyihi, pale atakapomuondoa kipenzi wake, min ahli al-ardi, katika watu wa ardhini, fasabara, kisha akawa na subira mja wake huyo aliyemuondolea kipenzi chake, wahtasaba bithawabin, na akataraji thawabu mja wake huyo, duna aljanna, haridhii malipo mengine kwake yeye mtu huyo zaidi ya pepo. Allah haridhii kwa mja wake aliyemuondolea kipenzi chake katika watu wa ardhini, akawa na subira na akataraji malipo, hana anachoridhia Allah kwa mja wake huyo duna aljanna, zaidi ya pepo, zaidi ya pepo hana anachoridhia, hana anachoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu an-Nasa'i, ameipokea al-Imam an-Nasa'i an Abdullah ibn Amr bisanadin hasanin. Kadhalik imekuja riwaya ameitaja al-Imam at-Tirmidhi bisanadin hasan kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, katika zile ambazo ameziwacha Sheikh kuziandika, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha mata waladul abdi, mtoto mmoja pia ukiwa na subra, mtoto mmoja aliyefariki ukawa na subra pia ni tiketi ya kwenda peponi. Idha mata waladul abdi, pindi atakapokufa mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah husema kuambia malaika wake, qabadtum walada abdi, je, mmemchukua mtoto wa mja wangu? Qalu fayaqulun, watasema malaika, naam, ndiyo tumemchukua mtoto wa mja wako. Fayaqul, Allah atawauliza tena, qabadtum thamarata fuadihi, je, mmelichukua tunda la moyo wake? Mmelichukua tunda la moyo wa mja wangu? Mtoto ni tunda. Fayaqulun, watajibu naam, ndiyo tumechukua tunda la moyo wake. Fayaqul, Allah atawauliza, madha qala abdi, mlipochukua tunda la moyo wa mja wangu, mja wangu kasemaje? Fayaqulun, wanajibu malaika, hamidaka, amekuhimidi, amekushukuru. Wastarjaa, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hamidaka, amekuhimidi akakushukuru kwa yale uliyoyafanya kwake. Kadhalika akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fayaqulu Allah ta'ala, Allah atasema ibnu li'abdi baitan fil janna, hebu mtengenezeeni mja wangu huyo Nyumba peponi, na iiteni nyumba hiyo Bait alhamdi, nyumba ya shukurani. Natija ya shukurani yake kwa Mola wake aliyemchukulia mtoto wake. Mtengenezeni nyumba peponi, iiteni nyumba hiyo Baitul Hamdi, nyumba ya shukurani. Ameipokea al-Imam Tirmidhi bisanadin hasan. Al-amru thani, jambo la pili katika yale ambayo ni wajibu kwa ndugu wa mayit kuyafanya. Anasema rahimahullah, al-amru thani, jambo la pili, mimma yajibu ala al-aqaribi, miongoni mwa yale ambayo ni wajibu kwa jamaa wa karibu, al-istirja'u, ni kuleta istirjaa. Wa huwa an yaqul, na maana ya istirjaa ni yeye aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kama jaa fi al-ayati al-mutaqaddima, kama ilivyokuja katika aya iliyotangulia ambayo tumeisoma. Wayazidu alayhi qawlahu, na azidishe juu yake kauli yake, aseme tena baada ya aya hiyo azidishe kauli yake kwa kusema Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Allahumma, ewe Allah, ajirni fi musibati, nipe ujira, nipe malipo, fi musibati, katika msiba wangu, ai hadhihi, katika msiba wangu huu. Na msiba hapa umetajwa ukifidisha msiba wowote, msiba kuondokewa na mke, kuondokewa na mtoto, kuondokewa na mali, kuondokewa na shamba. Wa akhlif li khairan minha, na nipe badala ya chengine bora zaidi ya kile ulichokichukua. Minha ay min tilka almusiba, kuliko kile kilichonisibu katika msiba. Nipe badali nyingine ya kheri kuliko hicho ulichoniletea katika msiba huu. Lihadithi Ummi Salama, kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema Ummu Salama, lamma anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema ma min muslimin, hakuna muislamu yeyote, tusibuhu musibatun, ambaye atapatwa na msiba wowote, fayaqul ma amarahu Allah, alafu muislamu huyo akayasema yale aliyoamrishwa na Allah pale anapopatwa na masaib. Akasemaje? Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, ewe Allah nilipe katika msiba wangu huu, wa akhlif li khayran minha, na nipe badali. Akhlif li maana yake awid li, nipe badali, khayran minha, ya kilichokuwa bora kuliko hicho. Illa akhlafa Allahu lahu khayran minha, isipokuwa akiyasema maneno haya lillah, Allah tabaraka wa taala atampa badali ya kilichokuwa bora kuliko hicho. Qalat, anasema Ummu Salama, falamma mata Abu Salama, alipokufa Abu Salama mume wake ambaye anaitwa Abdullah ibn Abd al-Asad, Abdullah ibn Abd al-Asad. Falamma mata Abu Salama, alipokufa Abu Salama, qultu, nilisema mimi, ayul muslimina khairun min Abi Salama, ni nani katika Waislamu atakayekuwa bora kuliko Abu Salama? Sababu hadithi inamwambia nipe badali ya bora kuliko hicho ulichokichukua. Mimi mume wangu Abu Salama kafariki, nikiisema ile hadithi, yani ile dhikri katika sehemu kama hii, ni nani atakayekuwa bora akamzidi Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, awwalu baitin, nyumba yake Abu Salama ndiyo nyumba ya mwanzo, hajara au ni mtu wa mwanzo mwenye nyumba katika wenye nyumba zao Makka. Awwalu baitin ni mtu wa kwanza mwenye nyumba, hajara aliyehama, ai maa iyalihi, Aliyehama na familia yake ila Rasulillah, nyumba ya mwanzo ya waliohama na familia zao kwenda kwa mtume wa Allah alikuwa ni Abu Salama. Nani atakayekuwa ni mbora akamzidi Abu Salama? Na wanasema ulama, Abu Salama huyu kabla ya kwenda Madina, kadhalika ni wa kwanza aliyehama na mke wake kuelekea Habasha. Aliyehama na mke wake kuelekea kwenye hijra ya Habasha alikuwa Abu Salama. Kadhalika Madina radhiallahu ta'ala anhu. Na alikuwa ni ndugu wa Mtume alayhi salatu wassalam katika kunyonya. Yeye na Rasuli alayhi salatu wassalam wamenyonya pamoja, wamenyonya pamoja. Kwa hiyo ni akhuhu min ar-radha'a, ni ndugu yake katika kunyonya. Lakini kadhalika ni mtoto wa shangazi yake Mtume alayhi salatu wassalam, Abu Salama ibnu ammati Rasulillah, mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ummu Salama, ayu almuslimina khairun min Abi Salama awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam thumma inni qultuha, kisha mimi nikalisema lile neno, nikaisoma ile dhikri, nikausoma ule uradi. Kwa nini? Kumtii Rasul alayhi salatu wassalam, kumtii bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu taa ya kumtii Rasul alayhi salatu wassalam, unamtii katika unayoyapenda, unamtii katika usiyoyapenda. Taa yake ni taa mutlaqa, anatiiwa moja kwa moja alayhi salatu wassalam. Bayana Rasulullah ala as-sam'i wa ta'a fi al-manshat wal makrah. Sahaba anasema tumempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutamtii katika hali ya uchangamfu twapenda, kadhalika makrah, katika hali ya uchukivu twachukia jambo fulani, lakini kalisema Rasul twamtii pia katika hilo. Kwa hiyo Ummu Salama naye anasema thumma inni qultuha, kisha hakika mimi lile neno nikalisema. Fa akhlafa Allahu li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kweli Allah akanipa badali mimi kunipa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuwa mume wangu baada ya Abu Salama. Qalat, anasema Ummu Salama, arsala ilayya Rasulullah, mtume wa Allah alinitumia mimi Hatiba ibn Abi Balta'a, alimtuma Hatib ibn Abi Balta'a yakhtibuni lahu, anipose kwa ajili yake. Kwa suala la kumtuma mshenga kwenda lipo, mshenga anakwenda, jambo hili lipo. Katumwa Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu ta'ala anha. Na Hatib hakwenda na barua, Hatib kaenda na maneno. Kwa hiyo asli katika kupeleka posa ni maneno. Sisi tumekuja hapa, tumekuja kumbishia hodi kijana wetu, tumekuja kuomba udugu mtoto wetu na vitu kama hivyo na lugha kama hiyo. Hakuna barua yenye si vitu gani, yenye pesa iliyofungwa fungwa na kitambaa na kuchomekwa humo ndani sindano, si vitu gani, pini, ikatua perfume au udi. Fakultu, nikasema kumwambia nani? Kumwambia mshenga wa bwana Mtume alayhi salatu wassalam Hatib, inna li bintan wa ana ghayurun, sawa, lakini mimi nina binti yangu mdogo yatima, nimeachiwa na Abu Salama. Wa ana ghayurun, lakini kadhalika mimi mwenyewe na wivu. Sasa nitawezaje mimi na mtume ana wake zaidi ya mmoja, nina mtoto kadhalika nina wivu na matatizo yangu mawili, nina mtoto mimi wa watu binti. Ulama wanasema maana ya kusema nina binti kwenye mazingira haya, anakusudia Ummu Salama radhiyallahu anha annaha takhsha at-taqsira fi haqqi al-yatima, anaogopa asije katika suala la kumhendo mume Na kumlea mume, akafanya mapungufu katika upande wa kumlea binti ambaye ni yatima, kaachiwa na mume wake. Au anaogopa kufanya mapungufu kumfanyia mtume wa Allah haki zake, kwa kuwa ana uwezo wa kumlea yatima. Moja katika haya mawili. Ndio maana ya kusema mimi nina binti wa ana ghayurun, lakini kadhalika mimi nina wivu mno, ghayur, mwingi wa wivu. Faqala, majibu yale alipopelekewa bwana mtume alayhi salatu wassalam, akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia Hatib, amma ibnatuha, ama huyo binti yake, fanad'u Allah an yughniyaha anha, tutamuomba sisi Allah amtosheleze kutokamana na yeye, aje apate mume aolewe, basi jambo liishe. Wa ad'u Allah, na nitamuomba Allah an yudhhiba bil ghaira, auondoshe ule wivu mkali katika nafsi yake. Kumebakia nini tena? Jambo limekwisha. Na kwenye riwaya wa ad'u Allah an yadhhaba bil ghaira, badala an yudhhiba bil ghaira, an yadhhaba bil ghaira, auondoshe wivu. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi wa Ahmad.